Tunaanza na mwanamke ambaye anakimbizwa na mwanaume kwa mwendo kasi mpaka nyumbani kwao. Huyu mwanaume kwa kufika kwenye mlango wa geti anatumia nguvu ili amkute ndani yule mwanamke. Mwanamke naye kwa undani anakazia kufunga mlango ili mwanaume asimkute ndani kwa nguvu. Jamani, unajiuliza swali, sasa huyu mwanaume anamtakia nini? Ukitizama sura ya huyu mwanaume unaona ni mzee kabisa. Tafadhali kidogo we vuta subira, utizame hii simulizi nyeti kabisa, itakufunza mengi zaidi. Wanakazia kuendelea kufungua mlango kwa nguvu. Sasa mwamba anamkuta ndani kabisa, namshika kwa nguvu mwanamke naye anapiga kelele. Kwa kupiga kelele kuna mtu anakuja hapo hapo. Sasa mwamba naye anamuuliza, na wewe ulikuja kununua kabisa? Mwanamke naye akauliza, sasa we mzee, nauzisha nini? Huyo mwamba naye akashangaa kwa mshangao kabisa. Mzee anatoa pesa mfukoni, anamuonesha, mimi nina pesa zangu, nataka kununua. We niambie kwa ukweli kwamba we na wewe ulikuja kununua, nikuache we ununue vitu vyako na mimi nisubiri kidogo, alafu na mimi atanipa mwisho. Hatari. Simulizi naifuata kwa umakini jamani. Huyu sasa ni nani kwake? Huyu mwamba mweusi ni mume wake na huyu mwanamke. Sasa mzee anaendelea kuwachanga kabisa. Anawaonesha kwenye mguu wa huyu mwanamke, anawaambia sasa, tizama kitu anachokivaa. Sasa huyu mume wake anamwambia ati, haya mzee, mimi nikuulize. Sasa hiki kitu anachokivaa kinakuhusu nini? Kinakusumbua nini? Huyu mzee naye akaendelea akamwambia ati mimi nikiona mtu anavaa kitu kama hiki, manake huyu mwanamke alivaa vikuku mguuni kabisa. Mzee akiona vikuku mguuni anakuwa anafikiri kwamba kuna kitu kinaendelea. Huyu sasa mzee anamwambia ati ebu mwanaume, kuwa na akili kabisa. Huu unaona mwanamke wako akivaa vitu hivi akitembea barabarani, sisi wazee wataalamu tukiona hivyo vikuku tunaelewa mambo. Bila kuenda huku na kule, tunashikilia kwamba huyu mwanamke anauzisha kabisa. Da! Mwamba namusikiliza mzee anauliza mke wake, sasa mke wangu, hivi vitu wewe unavyovivaa unavielewa kwa undani? Mke wake akakosa la kujibu. Huyu mzee anaendelea na maneno akasema eti wewe kabisa nikwambie ndugu yangu, si unanichanga. Kama na wewe ulikuja kununua, we nunua vya kwako, ukimaliza na mimi nakuja basi ninunue, alafu mambo yaende sawa. Abu msinichanganye kidogo. Mimi nauliza sasa, mwanamke wewe unauzisha? Ule mwanaume ni mume wake na huyu mwanamke anasema eti jamani, mimi siuzishi hivi vitu, sasa mimi sivielewe. Sasa mbona mzee huyu alinikuta barabarani akaendelea kunifuata? Sasa nilikuwa nafikiri, sasa sijui kwamba alikuwa anafuata hivi vikuku. Jamani, kuna mila na desturi za mataifa. Wewe ukiwa unaishi kwa hizo mila, lazima huu unaelewa hii mila inafananisha nini. Inawezekana kwamba ni mapambo alikuwa anayavalia kabisa, lakini mzee na yeye kwa sababu anazoea watu wanavaa vikuku, alikuwa anajua ni kode ya kwao. Alifuata kabisa ili na yeye aulize, mimi nikanunue kabisa. Mwamba kachanganikiwa. Bwana kasema eti sasa mzee, mimi kuwa na heshima. Mimi wewe ukiwa unamfuata, haijalishi kwamba huyu anakuwa anauzisha mwili wake kabisa. Mzee sasa kaendelea kuchochea maneno tena, ni kadada kazuri, kana mke kazuri kabisa. Basi ndugu yangu, mimi nikupe ushauri kama mtu mkuu. Nikupe ushauri kabisa. Nikiona mwanamke mzuri mrembo kama huyu anatembea na vikuku miguuni, lazima mimi niwe nafikiri kwamba huyu mwanamke anajihusisha kabisa, kwa sababu kwenye ukoo wetu tunaona kwamba huyu mwanamke akiamua kuvaa vikuku hapa, akivaa kikuku kimoja kwenye mguu wa kushoto, anakuwa anamaanisha hivi, mimi nauzisha mbele. Anaka akivaa viwili anauzisha nyuma na mbele. Ha, hatari ndugu yangu. Sasa hivi vitu vitaeleweka kabisa. Mwanamke anasikiliza. Mume wake naye akasema hivi, mke wangu, usi unakuja kununua vitu ambavyo hauelewi maana ya kuvivaa.
Kama utaendelea kuwa unanunua vitu ambavyo hauelewi maana ya kuvivaa, vitakuwa vinasumbuana hivyo hivyo. Sasa kwa hiyo nasema hivi, na avitoe kabisa, ili asije aendelee kuwa na atuzubalisha barabarani. Uona tukipata urembo wake, tukiona uzuri wake, tunaokuwa tunafikiri kwamba kweti tunapata kabisa wanamke mzuri. Jamani, ni hatari. Huyu mzee ni mzee wa ndani, ni mzee ambaye anapenda mambo hatari. Jamani, mzee anasema hivi, wewe kabisa ni ushauri wa kwangu na kupatia, lakini na vitoe hapa hapa, asije kuwa anachanganya kwamba yeye ni mtu ambaye hajui hayo mambo. Mwanamke sasa kwa kucheka kwa undani alikuwa anafikiri kwamba huyu mzee anapenda mambo hatari. Jamani, kikuka kwa kukitoa kwenye mguu huyu mwamba akasema eti acha niende kukitupa kabisa. Mzee anamuaga anasema ati bye bye. Kwa hivyo msio mnaendelea kuwa mnavaa vitu ambavyo hamuelewi maana. Kabla ya kuvaa hicho kitu lazima wewe upeleleze, ufanye upelelezi. Basi hii hatari jamani, mzee huyo, mzee anatoka anakosa mtu sasa, anakuwa anachungulia kidogo. Mama, lakini kalikuwa katoto kazuri jamani. Mzee huyo, mzee wa vituko huyo, ni mzee hatari jamani. Huyu mzee sasa alikuwa anasema yeye kitoto kilikuwa kizuri jamani. Hey, mama yangu we. Wala huyu jamaa ananidanganya eti ni mke wake. Kiukweli nikiona namna wanavyoongea inawezekana akawa mke wake kabisa. Acha nichungulie nione kwamba si muuzaji kama mimi. Mzee huyu mpenda vitu, mpenda mambo, hatari. Jamani, huyu mzee anasema hawa wanawake lazima wajifunze somo kabisa, kwa sababu hii dunia wao wanafikiri kwamba sio dunia ya mtu mmoja, ni dunia ambayo tunaishi na sisi binadamu wengine kabisa. Mzee sasa, hii simulizi kama wewe ulioipenda kabisa kwa undani, ni simulizi ambayo inakupa vitu hatari kabisa kwa undani, tena kwa umakini. Jamani, tuwe tunajifunza, tuelewe mambo, kwa sababu hii siku ya leo, maanake hii dunia ni dunia ambayo inatupeleka mbali. Vitu wanavyovivaa wanavivaa kwa maana yao. Ukiona mtu anavaa sketi fupi, ana maana ya kuivaa. Ukiona mtu akivalia gaunia fupi, ana maana ya kuivaa kabisa. Sababu gani? Wewe ukiwa unafuata mtindo wa dunia utakuwa unajiangamiza kabisa. Simulizi hii kama uliyoipenda kwa undani, wewe bofya subscribe uendelee kutufuata moja kwa moja ili usije upitwe na video za kwetu. Kina dada, kina mama, wewe mahali popote ulipo, endelea kuwa na umakini.